Mwenyezi Mungu anampa utawala wake anayemtaka, na Talut ndo huyo katika aliyetakiwa na Allah awe ni mtawala. Wakasema Bani Israil mala, wale viongozi wale wakasema, wallahi hatutakubali na yeye awe ni mtawala wetu, hatta idha tura alaina ayatan tushiru ila mulkihi, mpaka tuonyeshwe sisi alama zinazoonyesha ufalme wake. Hatutamwamini kama yeye ni mtawala wetu, mfalme wetu, hata idha tura alaina ayatan tushiru ila mulki, lazima zije alama, ishara zinazothibitisha huyu ni mtume wetu, ni mfalme wetu. Basi zikaletwa alama. Waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin au mu'minun. Anawaambia alama zinazothibitisha ufalme wake, Mwenyezi Mungu atakuteremshieni meza, atakuteremshieni sanduku. Sanduku hilo linalotoka mbinguni litateremka baina ya mkutano wa bahari mbili. Pale katika Majma' al-Bahrain ndipo litakapoteremka hili sanduku ambalo ndani yake kuna vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema, kuna vile ambavyo alivyoviacha Nabii Musa na Haruni, na ndani yake kuna vituliza macho, yani kuna manna na salwa ndani yake. Mabwana hawa wakasema tutakwenda mpaka hapo mkutano wa bahari mbili tulione hilo sanduku kama litateremka kweli. Wakatoka mpaka katika mkutano wa bahari mbili, mabwana wa Kibani Israili wakifika mahala hapo wakasubiri kutwa nzima ilo sanduku literemke. Fama nazal, halikuteremka. Wakawa ni wenye kuondoka wakiwa ghadhubanu asifa, wamekasirika mno, wanakwenda zao. Wakati wanaondoka pale, fa idha huwa sanduku tanzilu minas sama, mtu mmoja anabaki kuelekeza macho yake juu, analiona sanduku ndo linateremka. Wao wanaenda zao wakati washakaa kutwa nzima. Kwa hiyo wakati wanakwenda zao sanduku lile linateremka. Wakati linateremka, mmoja ndo analiona, anasema kuambia wenzake, ya jamaa, ha huwa tabut, sanduku ili hapa. Wakarudi kulisubiria sanduku lifike chini, mpaka sanduku likafika ardhini. Lilipofika sanduku lile ardhini, wakalifungua, kweli ndani yake kuna mimma taraka alu Musa wa alu Harun, viko vile vitu walivyoviacha watu wa Musa na watu wa Harun. Ndani yake kulikuwa kuna kanzu ya Nabii Musa. Ndani ya sanduku lile kulikuwa kuna bakora ya Nabii Musa, na wenyewe wanasema wanachuoni bakora hii inatokana na mti mmoja unaitwa Al-As. Katika wakati huo ulikuwepo mti unaitwa Al-As, ndio unatokana na fimbo ya Nabii Musa. Kwa hiyo ndani yake kulikuwa kuna manna na salwa, ambavyo ndio vimeitwa sakinatu mimma, hivi ilikuwa ni vituliza macho. Wakafika pale wakaangalia, wakashuhudia, wakasema ni kweli. Wakakubali Sumuil, wakakubali Talut awe ndo mtawala au mfalme wao. Basi wakarudi kwa mtume wao Sumuil wakiwa radhin, wameridhika. Almulku ahaqu li Talut, utawala umwende Talut. Basi Talut kwa sababu amewekwa pale kwa sababu maalumu, hivyo akaamua kutengeneza jeshi lake maalumu, jeshi hili litakalokwenda kupambana na huyu mtawala dhalimu anayeitwa Jalut. Jalut na Talut. Talut ni mfalme wa wana Bani Israili. Jalut ni mfalme wa Warumi. Jalut ni mfalme kutoka Roma, anatoka katika Roma Empire, na miongoni mwa mahirakla wakubwa basi ni huyu Jalut.
Ukisoma katika wale wanawaita Kingsman katika Roma Empire, watawala walioitawala Roma, miongoni mwa utakaotajiwa ndani yake, basi huyu Jalut lazima utamkuta katika orodha ya wale watawala wa Kiroma. Tena walikuwa na adhama za hali ya juu, lakini hawakuwahi kumwogopesha Mtume, kwa sababu Warumi walikuwa wanaogopewa na ulimwengu mzima. Huu ulimwengu Warumi walikuwa wanaogopewa hatari mno. Kinajulikanwa kile walichowafanya Bani Israili, kinajulikanwa kile ambacho waliwafanya watu wa Masri, kinajulikanwa kile ambacho waliwafanya watu wa Sham, kinajulikanwa kile ambacho waliwafanya. Yani waliharibu tawala za dunia Warumi mpaka wakataka kuihodhi hii dunia yote iwe katika mikono yao Warumi. Lakini walikuwa wanamuogopa Mtume Muhammad vibaya sana. Mara moja walitaka wamvamie Mtume katika ardhi ya Madina, Mtume awe hana habari, wanampiga kwa vishindo. Kilichowakuta Warumi, wallahi walisalim amri, wakatawanyika Warumi kumkimbia Mtume. Mtume baada kujua tu hawa mabwana wameshajiandaa kwa ajili yetu sisi, na yeye Mtume akaamua kupeleka jeshi lake. Waliposikia walikimbia Warumi, tena walikimbia masafa mengi sana. Mtume kawatia ru'b, Mwenyezi Mungu kawatia ru'b wal khawf, kawatia woga na hofu, wakawa wanamuogopa Mtume mwenyewe. Mtume anasema nusirtu birru'bi masirata shahr, mimi nimeepushwa na woga mwendo wa mwezi mzima. Sasa ule umbali ambapo walisikia Warumi Muhammad hapa atafika baada ya kumalizika mwezi, Warumi wakahama ardhi yao wakaikimbia. Mtume baada ya kusikia wa mabwana wamekimbia, Mtume akaghairisha vita, akasema na sisi tunarudi zetu Madina. Hakuingia Rum. Kisome Suratul Rum uone kitu gani Warum Mwenyezi Mungu anavyowazungumza katika kuwatandika na kuwafukuza katika empire zao, katika mamlaka zao. Basi Warumi ndiko anapotokea Jalut, lakini Bani Israil ndipo anapotokea Talut. Talut katengeneza jeshi la takriban watu 70,000. Watu takriban 70,000 katengeneza jeshi Talut. Akalichukua jeshi lake, wakaondoka Palestina, wakawa wanaelekea zao huko Rumi kwenda kukutana na huyu mtawala Jaluti ili wampige vita. Na Jaluti akatambua ya kwamba Bani Israil na kiongozi wao wanakwenda katika ardhi ya Rumi. Na yeye Jaluti akaliandaa jeshi lake tayari kwa kumpiga vita Talut. Kwa hiyo majeshi mawili yenye adhama yakawa tayari kwa ajili ya vita. Hawa wanakuja na hawa wanakuja, pale watakapokutana ndo vita itakaposimama. Falamma fasala Talut biljunudi qal inna Allaha mubtaliikum binaharin fama shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Allah anatusimulia wakati Taluti anatoka na jeshi lake watu 70,000 wanaelekea huko alipomtawala Jaluti, kutokamana na masafa kuwa marefu, wanatembea katika ardhi ya falati, ardhi ya jangwa, bali kadhalika wanatembea tahta shamsu lamia, chini ya jua kali mno. Kiliwapata kiu, walikuwa na kiu sana hawa wanajeshi 70,000, wakawa wanatamani kunywa maji. Wanamwambia mtawala wao, atishna, tumepatwa na kiu sisi, tunatamani kunywa maji. Talut anasema twendeni, huenda Mungu akatupitisha katika mji, katika kijiji, tutakunywa maji ya ardhi hiyo. Twendeni huku mbele, msikate tamaa.
Wanajeshi wakawa wanakwenda sasa, wakiwa wanaelekea mbele katikati ya majangwa, pakawa pana mto unakatiza, mto wa maji unakatiza. Jeshi lile likafurahi baada ya kuona maji yale pale mbele yao. Si aghlabu katika sehemu za majangwa kukatiza mito, si aghlab sana, inatokea. Lakini ikiwa majangwa ambayo ardhi yake ni ramad, ardhi yake ni ile ya mawe mawe, ni ile ya michanga michanga mingi iliyokomaa, inakuwa si aghlabu kutokea kuwa kuna maji, watu wanapata tabu ya maji. Watu wanaweza kakatiza hapo wakalia. Kuna hadithi moja Mtume aliwahi kutusimulia, anasema kuna bwana mmoja siku moja aliwahi kutoka anakwenda mahala na ngamia wake. Kwenye ngamia wake ndo kuna chakula chake, kuna kinywaji chake. Kwa hiyo alikuwa anakatiza kwenye jangwa au bonde kubwa. Na naam, lilikuwa ni jangwa, hakuna maji, hakuna kivuli, hakuna mimea, hakuna chakula, hakuna mito, hakuna maji, yani ni jangwa kubwa. Yani lile unamaliza, kama utalimaliza lile jangwa basi umekufa, kama hukupita na maji na chakula. Kilichotokea sasa, yule mnyama wake aliponyoka kwenye mkono, akakimbia yule mnyama, akakimbia mbio mbali, kaenda yule mnyama. Yule bwana akaanguka chini akiwa analia, kwa sababu kwenye kipando chake ndo kuna maji, kuna chakula, kuna kila kitu. Sasa kashakimbia, atampata vipi tena? Kakimbia umbali mkubwa, ikawa amelala amejiinamia, analia yule bwana, tena analia mno. Wakati anainua kichwa chake, yule mnyama wake alikuwepo mbele yake pale kaka, yani alikuwa kalala analia, amejiinamia. Kwa hiyo anainua kichwa, anamuona mnyama wake yule pale mbele. Basi ile furaha yake yule bwana aliinua mikono yake akasema, alhamdulillahi anta abidi wa ana rabbuka, na kushukuru Mungu, wewe ndo mja wangu na mimi ni Mola wako. Tena falam ya'lam annahu qad khata'a, tena la hajajua sasa kama kakosea. Kachukua ngamia wake huyo kaenda, yani hana habari kama kakosea. Ndio ile ulimi hauna mfupa, hajajua sasa kama kasema Mungu wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mola wako. Alikuwa anataka kusema anta rabbi wa ana abdu, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako. Lakini bishiddati alfarhi khataa, kwa shida ya furaha alikosea. Faqala anta abdi wa ana rabbuka, akasema wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mola wako. Akaondoka naye. Lazima upate furaha sehemu kama hii, si ya kawaida. Jangwani pale, ima ufe au ubaki mahututi, wewe ubaki pale uko na njaa, uko na kiu, utafute rehma za Allah subhanahu. Basi hawa wana wa Bani Israila ndicho kilichowapata iko kiu, wakawa wako kwenye tabu. Walipoona mto unakatiza tena, unaambia ule mto hauna mwanzo hauna mwisho, unakatiza tu ule mto, wakafurahi. Hapa ndipo ilipoonekana elimu ya Talut. Akawaambia, inna Allaha mubtalikum binaharin, jamani, musikaribie yale maji, Mungu kakutahinini na haya maji, musije mkenda mkanywa katika maji haya. Inna Allaha mubtalikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni, atakayetoka kati yenu kwenda kunywa haya maji, wallahi si katika mimi, asinifuate tena. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, yule atakayeacha kuonja maji haya, asiyekunywa, huyo ndo katika mimi. Atakayetoka kwenda kunywa haya maji asinifuate tena katika msafara wa jeshini. Atakayeacha kunywa haya maji ndo katika mimi. Fasharibu minhu, wakasema usitusumbue Talut, ulitaka tufe njiani vipi we bwana? Maji haya hapa tunakudai maji toka tunapotokea huko, halafu unatuanza kutuletea mambo ya kutokunywa maji haya. Sisi tutakunywa haya maji. Wallahi jeshi la 70,000 la watu lote likaingia katika yale maji, wakanywa maji takriban wote, waliobakia ni watu 70 tu.
Illa qalilan minhum. Tena hawa Taluti aliwaambia illa man ightarafa ghurfatan biyadi, mtu kama anataka kunywa haya maji aingize mkono wake kwenye yale maji halafu autoe. Sasa yale qatratul ma tasil, yale matone ya maji yanayomwagika yale ndio aweke katika kinywa chake, at least aliroanishe ili koo lake, lakini sio kuchukua tena maji yale akanywa sijui akajipaka nini. Aingize mkono, maji yanochuruzika yale ndo alainishe koo lake, basi kisha avuke, tuendelee na safari. Haya maji hataki kunywa mtu. Walikunywa maji yale, wakaogelea, wakafanya walichokifanya ndani ya maji yale. Akasema, wakamwambia na tusikufuate, lakini haya maji tutakunywa. Basi wachache ndo waliobakia, watu 70. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'a, alipovuka kwenye yale maji Taluti na jeshi la watu wachache ambalo lilimkubali, qalu, wale watu 70 wakasema, la taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, wakasema sisi hatuwezi kupambana na Jaluti na jeshi lake, sisi ni watu kidogo sana, tutapambana vipi na Jaluti na jeshi lake mwenye adhama? Jaluti wakatua na jeshi la watu 700,000, wao wako 70. Subhanallah. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah. Kuna kijana mmoja alikuwa ni mpishi wa Talut, alikuwa anamtumikia Talut, hajui hata mambo ya vita, ye kazi yake ni khidma tu, kuhudumia watu, lakini mambo ya vita nini ni hana. Lakini alikuwa na imani kubwa na Mola wake na kukutana na Mola wake siku ya Kiyama. Qal, alisema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi jeshi la watu wachache liliwashinda jeshi la watu wengi? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi jeshi la wachache liliwashinda wengi? Sisi 70 kwa udogo wetu tunaweza tukamshinda Jaluti na jeshi lake la wingi wake. Wallahu ma'as sabirina, tusubirie, Mungu yuko pamoja na wenye kusubiria. Twendeni katika hii vita. Wakafika mahala wakaweka kempu ambapo wana taarifa ya kwamba kesho yake Jaluti atafika kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo sasa Taluti akaliambia jeshi la watu 70, tukaeni hapa, tutengenezeni kempu yetu hapa. Wakisha kutengeneza kempu, kesho wanaamka wanaenda kupambana na Jaluti, wala wasihofu wala wasirudi nyuma kwa sababu ya idadi yao ya watu 70. Basi amekaa Taluti akaja kuzungumza na wanajeshi wake ili kuwapa ile motivation, kuwapa hamasa ya kupambana vita. Akawaambia, man qatala Jalut, anawaambia haya maneno Taluti huyo, anawaambia wale watu wake 70, man qatala Jalut, atakayemuua Jalut kati ya nyinyi 70, yeyote atakayemuua Jalut, sau'tihi nisfa mulki, sau'tihi nisfa mulki, nitampa nusu ya ufalme wangu, wasauzawijuhu ibnati, na nitamuozesha binti yangu. Atakayemuua Jalut nitampa nusu ya ufalme wangu na nitamuozesha binti yangu. Kuna kijana anaitwa Daud akainuka akasema ana. Katika watu 70 alikuwepo kijana anaitwa Daud akasema ana, wallahi saaktuluhu, nitamuua mimi Jalut, nitamuua Jalut. Siku ya pili wakaingia katika uwanja wa vita, watu 70 mbele ya watu 700,000. Subhanallah, hii hata robo ya robo haifiki, hata theluthi haifiki kwenye watu 700,000.
Hata wakisema watumwe tu watu kidogo kutoka katika empire ya Jaluti waje kuwaua hawa watu 70, wanawamaliza mara moja bila hata hisia, wataweza kuwapiga. Yaani watu hawa 70 ni mithili ya unywele mwembamba ulioingia kwenye chai, unaweza hata usiubaini kama umo. Mithili ya nzi aliyeteremka juu ya tende. Siku moja nzi aliteremka juu ya tende. Wakati anataka kuruka nzi yule akaiambia tende, tende, mimi nataka kuruka hapa, kwa hiyo ninachokuomba jishikilie vizuri tende, ili nikiwa ninaruka usije ukatikisika ukaniangusha. Tende akamwambia, bwana we ruka tu uko juu, umetua sijahisi, ukiondoka nitahisi. Wakati unatua sijapata hisia kama umetua juu yangu hapa. Nitapata hisia gani wakati unaruka? Hebu nenda zako. Sasa ndio mithili ya hili jeshi la Talut dhidi ya jeshi la Jalut. Ni mithili ya kutua kwa nzi katika tende. Basi asubuhi imepika, mapambano ya vita baina ya Golita na Taluti yakaanza kupamba moto. Nabiyullahi Daud, huyu alikuwa ni mtume wa Allah. Daud alikuwa katika watu wa Talut. Yeye ndiye aliyetoka na mkuki akamvizia Jaluti mahala alipo na adhama zake, akamrembelea mkuki ule. Wenyewe walikuwa wanasema masafatan takriban 70 masafa, au anasema tulihi masafa yake yanafika 700, ule urefu wa pale alipo Nabii Daudi mpaka alipo Jaluti. Maana Jaluti alikuwa humfiki bure bure, jeshi lake kubwa, kwa hiyo mpaka umfike lazima uvuke wanajeshi wengi mno. Sasa Daudi kule alipokuwapo akaurembea ule mkuki wake, wenyewe wanasema takriban mita 700 alirembea mkuki wake Sayyidina Daud. Mkuki ule arshadahu Allahu ila Jalut, ukaongozwa moja kwa moja mpaka kwa Jaluti na ukampata Jaluti wa kifua akafariki. Jaluti akaanguka. Wanajeshi walipoona bendera ya Jaluti imeanguka, wanajeshi wote wakaangusha bendera zao chini, wakasalim amri, na Taluti akainua bendera ya ushindi. Lile jeshi la Jaluti lote likawa tahta himayatu Talut, likawa chini ya empire ya Talut. Lile jeshi la Jalut lote likawa chini ya empire ya Talut. Sasa wakawa wanamsikiliza Talut, wakawa wanamfuata Talut, wakawa wao wamemilikiwa na Talut. Allah anasema siku ile walipoamka asubuhi, walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu, walipokwenda kupambana na Jaluti na jeshi lake wakasema, Allahumma afrigh alaina, wanamwambia Mola wao, rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Wanamwambia Mola wao, ya Rabb, tunakuomba tumiminie subra na utupe nguvu wakati huu wa mapambano, tunapambana na huyu Jalut, tupe nguvu. Na kweli nguvu Mwenyezi Mungu aliwapa, akaweza kumshinda. Fahazamuhum biidhnillah, na ndipo walipomshinda kwa idhni ya Allah. Waqatala Daudu Jalut, na Daudi akamuua Jalut. Wa atahu Allahu almulk, na Mwenyezi Mungu akampa ule ufalme. Kweli Talut akamwita baadaye akamwambia, wewe ndio uteke kuwa mfalme baada yangu mimi, na nitakuozesha binti yangu. Sasa huyu binti huyu ndio mama yake Nabii Suleiman, alikuwa ni mtoto wa Talut. Sasa huyu ndo mama yake Nabiyullah Suleiman, na huyu ndo baba yake Nabiyullah Suleiman. Ya salam. Wa atahu Allahu almulka walhikma wa 'allamahu mimma yasha. Mwenyezi Mungu kampa ufalme, kampa hekima, na Allah kamfunza Nabiyullah Daudi yale ayatakayo. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'dhin Lafasadatil ardu walakinna Allaha dhu fadlin ala alalamin. Na lau kwamba Mwenyezi Mungu asingeliweka himaya baina yao kwa baina nyingine, basi ardhini pangekuwa pana ufisadi. Yani kama ardhini ingekuwa hapana uongozi, basi pangelikuwa na ufisadi, kila mtu akataka kutawala yeye kwa nguvu zake. Lakini Allah yeye ni mwenye fadhila kwa viumbe wake. Kwa hiyo akateua huyu atakuwa, huyu hatokuwa, huyu atapewa, huyu hatopewa, huyu atainuliwa, huyu ataangushwa. Haya ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaambiwa tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq, hizi ni aya za Allah tunakusomea wewe Muhammad kwa ukweli wake. Wa innaka laminal mursalin, na wewe ni katika mitume Muhammad. Haijalishi mpo watu wachache kiasi gani dhidi ya watu madhalimu, kama ni Makuraishi, kama ni Mayahudi wanataka kupiga vita Muhammad. Wallahi tambua ya kwamba kuna wenzako walipita huku nyuma, watu 70 kwenye 700,000 walishinda, na wewe Muhammad utashinda.